Habari yako brother?
Shwari, vipi?
Kwema.
Wema.
Mchezo ulikuwa namna gani Simba dhidi ya JKT leo?
Mchezo mzuri na niliutarajia. Hata asubuhi nakumbuka wakati nafanya uchambuzi niliongea hiki kitu. Ahmad Ally ni mzuri sana kwenye kufunga njia na kuidisturb timu pinzani katika mipango yao. Na ndio maana hata ukiangalia katika takwimu zake ni timu ambayo imefunga magoli machache lakini pia imeruhusu magoli machache. Imefunga magoli 9, imeruhusu magoli 8. Ni machache katika ligi. Sawa. Lakini hiki ambacho amekifanya unaona kabisa ni timu ambayo inafundishwa na mwalimu, ina mifumo na inajua jinsi gani ya kucheza na timu kubwa. Wamewaheshimu Simba, wamewaachia mpira, lakini walikuwa wanafanya vitu vyote muhimu. Wamekaba kwa pamoja, timu ilikuwa very compact, na unakuja kuona sawa, nafasi zilikuwa chache sana kwenye mchezo, lakini moments kama hizi za penalty ndo sehemu pekee baada ya game kuwa ngumu, ndo hizo set pieces na penalty ndo inakuwa option ya mwisho. Lakini ni mchezo ambao umeonyesha ligi kuu Tanzania bara jinsi gani ya ushindani upo.
Coach Fadlu Davids leo alianza na Leonel Ateba pamoja na Elie Mpanzu, lakini kipindi cha pili akaamua kuwatoa wote na kumuingiza Stephen Dese Mukwala. Unadhani ni kitu gani ambacho Ateba na Mpanzu alikosa siku ya leo?
Hamna ulichokosa. Kitu ambacho wamekosa ni njia zimefungwa. Hata huduma zilikuwa zifiki kwa Ateba, zifiki kwa Mpanzu. Unaona Mpanzu anapiga mashuti mbali, Ateba unaona mpaka amechoka, anafanya movement, lakini watu wako chini. Kuna muda unaona mstari wa JKT una watu 6, wote wanawasubiri kuna Ateba waje. Kwa hiyo yaani kunakuwa na ugumu, lazima mwalimu wa timu pinzani ajue jinsi gani ya kuifungua hii mechi. Nakwambia ingecheza hata dakika 180 ingewezekana goli isipatikane kwa open play, kwa jinsi ambavyo JKT walikuwa wameweka mpango wao mzuri wa uzuiaji. Yeah.
Ni kitu gani ambacho umekiona kipya kwa Simba Sports Club siku ya leo?
Simba ni ile ile na kila siku unaona intensity inaongezeka, wachezaji wanazidi kuimprove, lakini ni Simba ambayo ina ushindani na unaona kabisa hapo kwa malengo yao ni kama hawataki ubingwa hivi, lakini ubingwa wanautaka. Kwa hiyo mwisho wa siku wapo katika sehemu sahihi Simba kwa hicho wanachokifanya, na kama leo angedondosha alama, maana yake gepo lingepungua na mtani wake kesho anacheza. Kwa hiyo alama hizi tatu zimekuwa muhimu sana, japo upatikanaji wake kidogo na umekuwa na mushkeli, aina ya penalti ambayo imepatikana, labda nikairejee tena, alafu tunaweza tukaongea vinginevyo.
Imezua utata sana ile.
Lazima hizo tata dakika zenyewe, jinsi mchezo ulivyokuwa, goli ulioni kawaida. Kwa mwisho wa siku ndio mchezo tena, itabakia story, tutalala, tutaamka, kesho maisha yataendelea.
Man of the match leo ni nani?
Kipa amefanya vizuri sana, lakini kuna yule beki ana virasta hivi. Piga sana kazi huyo mwamba. Piga sana kazi. Kwa kama mimi niko kwenye panel hao wawili, ila yule mwamba beki ningeweza kumpa nafasi zaidi.
Shukrani sana.
Shukrani.